Ile shida niko naye ni landlord kunikatia stima ya business na ni token, na mpaka nikimuita ama akiitwa na nani awezi akachukua simu. Sasa sifanyi biashara na anataka nimlipe rent, na hii shida ni kurepeat itself. Alikuwa amefanya hivyo tu 2012, alikuwa amenikatia stima na nilikuwa nimeweka kinyusi tena ati ndio niondoe fridge, akakata stima hivyo hivyo, kasi ya kinyusi ikaharibika na ikafunga. Sasa tena hii business ninafanya inahitaji stima, inahitaji token, inahitaji mashine zote zinahitaji stima na fridge. Sasa sote nimekatiwa juu ya kukatiwa stima, sina otherwise. Mi ni mnyonge sasa, nataka usaidizi. Nimeenda kwa OCS leo asubuhi, amepigwa na OCS, amekataa kuchukua na simu ya OCS. So sina alternative na sina nini, nataka naomba usaidizi kwa Kenyans wanisaidie. Na tumepewa date ya hearing, order nimepewa ndio arudishe stima. Watu wa Kenya Power nao wameniambia haona authority mpaka anipe authority wenyewe yeye mwenyewe, kwa sababu amesema hataki hiyo mita namba ile nilikuwa natumia ile alikuwa amenipatia. So sasa kabla tugojee hiyo, nitakuwa nikikula nini ama nitakuwa nikifanya nini mpaka fare ya kukuja town, juu sina hata ndururu kwa sababu sifanyi kazi kutoka date 2 May ndiye alikata stima mpaka wa leo. Anasema ati hatujalipa rent. Ameniletea bill ya 48,843 na ni vile hawajaniwekea marisiti ingine haijahesabiwa. Bill yangu ni 23,843. Sasa tukimwambia ati vile niko na deposit, pesa yangu isimamiwe na deposit, nitalipa, nitakuja kurecover baadaye, amekataa. Kodeshwa nyumba na Wilson Musangi Gisiba na nafanyia biashara hapa Technical University Workshop Road, hapa ndio ninafanyia, na hii nyumba niliingia 2012. Nimefanya hii biashara kwa miaka 9 na hii yote ninapitia, sijui nifanye nini.